Yaani maji shida Dar es Salaam. Sasa hivi anatoka mdogo mdogo kama mkojo. Shida kweli maji. Mpaka kijaa kikombe. Hey, kazi unayo. Sasa hapo tena ikijando, maji ya kunywa na maji ya kuoga. Uyapate tena ndani ya wiki nzima. Kwani katulie mimi kwa raha zangu. Ni jamani, maji muhimu. Maji muhimu kwa binadamu na viumbe wote duniani. Na famasiara. Cheni masiara na maji. Ona anapotoka kama mkojo choro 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 choro. Basi ndio vile vile. Mpaka jioni. Na nani karibu? Pita.
Ah. Mzee Kingwendu. Naona unapoza injini.
Maji muhimu.
Ah, kweli unakunywa kunywa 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 nikajua unakunywa kaivanti.
Ah, wewe mambo gani hayo?
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Jambo baba.
What is this bwana?
Ah.
Haya ni maji, maji ni shida kweli. Yanatoka kama mkojo. Sio anakuwa choro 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 choro.
Ah. Kwanza afadhali hapa kwako yanatoka, kwetu sisi yana siku 8.
Umeona hiyo? Na hapa yake katika ndo basi tena imetoka ile.
Du.
Kama ulivyosema siku 8.
Sasa mzee, kwanza nashukuru kwanza ukuta.
Ndio karibu. Sawa karibu.
Nashukuru kwanza ukuta. Unajua sisi vijana ni wazee wa connection. Unaona?
Ndio, lazima uwe na connection. Kama huna connection kijana unaweza ukabaka ama ukaonekana we mwizi.
Ehe.
Yeah.
Okay. Sasa mimi bwana mzee nimefanya connection, nimejitahidi, nimeingia benki.
Ndio.
Unaona? Nimeingia benki.
Umepata kazi benki.
Ah, sio kazi tu, afadhali ningepata, yani sio kazi, hiyo zaidi ya kazi. Sababu pale sina nani mshahara. Unaona? Mimi pale ndugu yangu nimeenda kuomba mkopo wa benki.
Wapi?
Nimeomba mkopo wa shilingi milioni 100, lakini wakanipa 50, milioni 50.
Milioni.
Sasa katika ile milioni 50 kilichonifelisha kitu kimoja tu, hati ya nyumba sina. Hati ya nyumba sina.
Nyumba.
Sasa nikasema ngoja niende kwa mzee mwenzangu nimwelezee hili swala. Kama anaweza kutafuta mtu ambaye anaweza kutusaidia hati yake ya nyumba, sisi tumpe milioni 20, sisi tubaki na 30. Wewe nikope hata milioni 10 au 15 ndo gawane, nisije nikafeli.
Kwa hiyo wewe katika documentary zote wewe ushasaini.
Mimi nishasaini kila kitu.
Benki hiyo.
Bado hati tu ndo imenifelisha.
Ilichokufurahisha hapo hati ya nyumba.
Hati ya nyumba.
Kwa hiyo tukimpata mtu mwenye hati ya nyumba analamba milioni 20.
Milioni 20 analamba milioni 20.
Na mimi na wewe tunalamba milioni 30.
Milioni 30.
Aha.
Sasa kasema sasa kwa sababu nyinyi ni watu wakubwa, wazee, Kingwendu wewe, Kingwendu mtu wa watu.
Okay.
Unaweza kujikuta mtu kaweka bona ni nyumba una hati. Nisaidie.
Okay, sasa sikiliza. Haina haja kumtafuta mtu mwenye hati. Mimi mwenyewe hati ninayo. Haya bwana. Kwa maana mimi ni shilingi milioni 20 na wewe mwenye kuchukua mkopo milioni 30. Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Yes. Ndio.
Hiyo nimeipenda.
Ndio.
Unaona bwana, sasa nataka niulize kitu.
Ndio.
Katika maregesho, mimi nahusika kwenye maregesho?
Yaani marejesho unapohusika, unahusika asilimia ndogo sana. Mimi nabeba asilimia 90. Wewe unalipa asilimia 10 basi. Zitakushinda.
Hiyo nyepesi sana hiyo. Hiyo nyepesi.
Na ndo maana nikasemaje wewe mkongwe lazima unisaidie hiki kitu.
Okay. Basi sawa, tusipoteze muda.
Ndio.
Wewe nikachukue hati, haina shida, nikukabidhi, wewe ndo kapige maisha.
Yaani utakuwa umenisaidia, yaani utakuwa umefanya jambo la maana hili.
Au sio bwana?
Mimi nakusikilizia hapa.
Basi sawa. Okay. Nilindilage yangu. Nilindilage.
Sasa hapa ukiambiwa limeiva.
Hiyo nimeielewa hiyo.
Lazima ndugu yangu, lazima.
Hiyo nimeielewa.
Maana hizi issue za connection.
Kwa hiyo maregesho sasa pale naregesha mimi asilimia 10.
Asilimia 10 tu.
Okay. Madokumenti kama unavyoyaona haya.
Ndio, hati.
Unaona bwana? Hati zote hizi hapa na kila kitu ziko. Umeelewa vizuri?
Original hiyo.
Umeona? Umeona eh? Kwa hiyo hapa mimi, kwa hiyo kila mwezi mimi natakiwa nipeleke milioni tu.
Milioni tu.
Milioni ndo 10% maana yake.
Asilimia 10 ya milioni hizo
Okay. Asiweke mwenyewe vizuri.
Hamna shida, hamna shida.
Baba, hati ya nyumba hiyo baba.
Yeah. Au
Tasaini na kila kitu, lete mihela hapa.
yaani baba ondoa wasiwasi. Tuna maisha vipi? Ishi mipango.
Basi tumemaliza.
Mimi ngoja niende nikafanye nisichelewe, au sio?
Sawa.
Mimi nakushukuru sana. Mzee Kingwendu.
Haina shida. Baba.
Nakubali sana.
Hati hiyo.
Miaka 100.
Hati baba hiyo.
Hamna shida.
Okay.
Wewe niamini bwana.
Haina shida. Mchongo sasa hivi ninapokuwa natoa hati ya nyumba, anachukua milioni 30, mimi milioni 20. Lakini mzigo wote anao yeye. Kwa sababu yeye ndo aliyokopa, lazima alipe hela nyingi. Shamba mimi na uwezo wa kulipa milioni kwa mwezi? Ah, ina shida hiyo. Haki ya Mungu. Nimekula milioni 20, sawa. Mbona jamani analalamika kwamba vipi haleti maregesho? Ndio nilikuwa nimfuate. Nikamuulize vizuri asinilete masiala alafu au ndo huyo. Bora alivyokuja. Na kaka karibu nani wewe? Watu wa benki. My God, watu wa benki. Mama yangu. Karibuni kina baba. Baba na karibuni.
Asante. Asante mzee za saizi kwanza.
Njema jamani, njema.
Mzee wangu mbona mnakuwa mnafanya mambo ya ajabu hivi? Mnajua kwamba sisi tuko kazini, hela zile ni za watu pia eh?
Na mimi ndo najiuliza hapa nilivyo. Yule bwana mdogo mimi hela nimempa mwezi huu milioni. Kasema asilimia mimi nilipe 10%, yeye atalipa 90%.
Sisi hawa hatuyajui, si kule kuna picha zako wewe na hati iliyopo kule ni ya kwako, mtajua nyela. Kilichopo tunakupa masaa 24, nyumba yako tunaipiga mnada.
We mwana we. We mwana we.
Yaani no discussion. Masaa 24 kutoka sasa. Sisi hapa saizi hatuna muda wa kukaa. Tunaondoka, tukirudi nyumba yako tunakuja kuisukuma.
Hey, jamani mwe, masaa 24 jamani. Mimi sio nilokopa hela lakini.
Kwenye sura yako kule ndio ipo, picha zako na wewe mwenyewe pia ulikuja kule, si mmekuja nyewe na mwezi yule.
Ndio tumeleta hati.
Kila kitu. Hati ile pale tushakamilisha kila kitu. Sisi kopi tunayo kule, tunakuja tunakuchukua. Wewe kopi si ndio umechukua, tubaki na original sie.
Ndio.
Baada ya masaa 24 tunakuja nyumba yako tunauza, tunaenda. Tukirudi hatuna msalie mtume, no discussion. Dati tuondoke.
Jamani.
Yasipite masaa 24.
Maana hata huruma hana huyu naye.
Tuondoke dati.
Jamani mwe. Hii tabia hii ya kuweka hati nyumba hii. Hii unaweza ukapoteza hela nyumba yako hivi hivi. Haiwezekani, kwa nimfuate yule dogo. Unajua dogo atakuwa apeleki marejesho yule. Hata lazima nimfuate. Yule dogo atakuwa mimi nimempa shilingi milioni 1 kupeleka mwezi huu. Yeye apeleke marejesho. Anataka nyumba yangu iuzwe kitu gani? Haya atanitambua. Haiwezekani. Yaani kapipi huyu? Wewe marejesho rejeshi, unakopa kausha damu. Mimi nimepeleka la milioni.
Yaani ukiambiwa kapipi, nimekuwa kapipi, sio kapigiji sasa. Nyumba nzuri, maisha mazuri na kula hewa duniani. Wazee kama hawa tunaomba wasife mapema tupate mipango. Kaja pale nini mazingira mzee 20 20 atalipa mwenyewe. Ndio kapipi bwana, mzee msomi, kijana msomi hapa. Kijana na akili kama ndege. Ngoja nilale hapa kwanza nisikilizie upepo wa hii marumaru, si kapeti si nini. Ila wazungu bwana wanajua. Sipati shida ya masahani sasa hizi. Ugali hapa, ugali hapa, mboga hapa, matunda hapa, maji hapa. We.
Unajifanya umelizika. Unaniletea mimi majanga. Nyumba yangu iuzwe umelizika. Acha ujinga wewe.
Mzee.
Kingwendu, shikamoo. Kama nilikuwa naota, ulikuwa unaongea eh? Baba. Ulikuwa unaongea?
Kwa unajifanyisha, si ndio?
Yes.
Umechukua hati ya nyumba yangu ukapeleka benki. Sawa, na mimi pia nimesaini ile hati. Lakini cha kushangaza kumbe marejesho urejeshi. Mimi nimekupa milioni juzi ya mwezi mmoja. Bwana peleka hii. Kumbe wewe upeleke unakula maisha yako. Bwana usilete majanga ndugu yangu. Nisije nikachukuliwa nyumba yangu. Kama umeshindwa basi mimi nirudishie hati yangu nikupe hela yako.
Labda mzee sijawasikia.
Wewe vipi bwana?
Hebu nyosha maelezo vizuri.
Wewe toto acha ujinga sawa? Acha upuuzi wako.
Maana hapa kwangu ujue.
So kwako ujue. Sawa ni kwako lakini wewe ushanifuata watu wa benki uje nyumbani.
Okay.
Wachakuja watu wa benki pale nyumbani wamenipa masaa hayo masaa 24 tu.
Unajua kwa nini wamekufuata?
Oh.
Unajua kwa nini wamekufuata?
Ndiyo manake. Wao upeleki marejesho na ndio maana akaja kutaka kuchukua nyumba yangu na ndio nimewacha ndio si wapi akirudi anachukua nyumba yangu. Wewe vipi bwana? Marejesho upeleki unataka nyumba yangu ichukuliwe, si ndio manake?
Kuna kitu umesahau. Ile hati inasoma jina la nani?
Jina langu.
Sasa kama inasoma jina lako, na wewe umechukua shilingi ngapi?
Sipata neti 20,000 nilipe tu marejesho shilingi laki milioni 1 kwa mwezi. Simekupa milioni 1 kwa mwezi wewe.
Umechukua milioni 20 na mimi nimechukua milioni 30. Kwa ujumla milioni 50. Kwa hiyo nyumba yako umeuza shilingi milioni 50.
Nani kauza nyumba?
Wewe umeuza, pambana kalipe tu mzee.
Wewe mtoto wewe. Mimi nimeuza nyumba mimi?
Ah, ndio. Si umepewa milioni 20 na mimi milioni 30 kama dalali.
Wewe umekopa benki hela, umekopa benki, umechukua hati yangu umeenda kuweka benki upate hela. Sasa unaona mimi nimeuza nyumba mimi? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Mzee, kapa.
Wewe mtoto utakufanya kitu kibaya.
We, unifanye nini?
Iwapo nyumba itachukuliwa na benki ile nyumba ile, mtakufanya kitu kibaya nakwambia kweli.
We, unifanyi lolote.
Tutaona. Haina shida, tutaona.
Nini? Nini? Alafu wewe mzee unanitishia tishia. Usinitishie. Mimi nishalogeka mpaka mende washazikwa. Kabla hujanitishia wewe nishaloga nikalogeka.
Kama ulivyoiona huko ndani kila kitu.
Nyumba nimeipenda. Yaani nyumba hii nilichoipendea mazingira haya. Naweza hata ukapanda tembele hapo mama akapata mboga.
Yaani kote hili ni eneo lake.
Kote hata kule chini kwenye ule mwembe.
Yaani kote kule.
Ah, siwezi kuacha, mimi natoa hela nyumba hii.
Na unatakiwa utoe advance kwanza, twende benki kule tukaandikishana, utoe advance afu ingine utamalizia.
Haina shida.
Na advance yake itakuwa ni milioni 25 nusu yake.
Haya vipi kina baba? Jamani vipi tena mnaona advance sijui mkalipie benki ndio vipi?
Kwani
Sasa hizi
Ewe nyumba ya yui.
Masaa 24.
Masaa 24 hiyo vipi? Mimi nyumba nimejenga kwa tabu.
wewe mzee usijifanye umevurugwa.
Sio imevurugwa. Kama hela kumdaka mdeni yule aliokopa hela benki.
Mmechukua milioni 50 mjaleta hata shilingi 10. Na bado kuna riba pale. Kwenye milioni 50 tuliambia mnalipa milioni ngapi?
Mimi nihusu, mimi sijakopa hela, mimi sijakopa hela.
Haikuhusu. Basi na sisi haituhusu.
Mimi nimeleta hati tu ya nyumba.
Aha, hati ya nyumba ipo kwako ipo kwangu.
Niko kwenu.
Si mlikuja na mwanasheria wenu?
Baba, mimi naomba mnisamehe bure. Mimi nimeingia mkenge mwenyewe. Ule baba mimi kanitapeli baba.
Hela imeungana na mshipa roho.
Baba nyumba hii baba, maisha nyumba baba.
Maisha nyumba.
Kama una nyumba baba ni shida maisha nyumba babangu.
Unasikiza?
nakusikiliza kiongozi, nakusikiliza.
Unanisikiliza? Unatakiwa ulete nusu hapa, sisi tunaondoka tunaenda wote benki. Tunaenda kuandikishana tuhamishe hela nusu, afu ingine utamalizia next week kama ulivyosema.
Haina shida.
Mzee, kuna change imebaki. Imebaki kama milioni 5 kwa sababu bwana ametoa milioni 75. Kwa hiyo ile katika milioni 75, ile milioni 5 si haituhusu, sio ya kwetu. Si ya kwetu ni milioni 70 tu. Si ndio? Kama tulivyokuwa tumekubaliana utakuja uchukue milioni 5 benki.
Milioni 5.
Maagizo, mpe maagizo yake kabisa huyu bwana aje.
Mzee, tunakuachia siku wiki 2, siku 14. Ushama. Bosi unamuona?
Huyo naye huyo.
Ushampata bosi.
Huyo naye naye.
Kashalipia.
Kwa hiyo siku 14 zisipite ushama. Sio nyumba yako tena hii.
Wewe nyumba yako hiyo ni afu wewe mama bado unitetee mimi mtu mzima naathirika.
Usipoama
Nikutetee mimi nipo kazini, nikutetee nini?
Kazi nini yani kichwa kidogo kama kijiwe.
na mzee, usipoama kwa hiari yako, utaama kwa serikali, kwa hiari ya serikali.
Muone bwana. We
Jamani, mimi naombeni nilipie kwa haraka ili nihamie bwana.
Ni siku 14 tu anapewa. Awe kama.
Okay, haina shida. Tuanze tu tukamalizana. Au sio?
Basi twende.
Haina shida.
nyumba haiuzwi.
Mimi nina shida ya nyumba.
Na wewe mama kwenda huko, nyumba hii haiuzwi. Nyumba hii haiuzwi. Na mkija kununua hii nyumba hapa mtalikuta jini hapa. Mtalikuta jini. Ni wewe nini? Na jamani Watanzania matapeli, ule ndugu ya kunitapeli mimi akachukua hati yangu ya nyumba kwenda kukopea mkopo, kumbe ndivyo ilivyo, kumbe nyumba ishachukuliwa. Ila kwa kweli.